Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Wakati Paul Makonda akiendelea na ziara yake akipita sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali na kutatua changamoto za wananchi, amekuwa akifanya kazi kubwa mno iliyopelekea watu wengi kumfuatilia Paul Makonda. Lakini Paul Makonda aliweza kuteka hisia za Watanzania wengi tangu alipoteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa CCM. Na taarifa ambayo imetufikia ni wakati Paul Makonda akirejea Dar es Salaam, msafara wake umepata ajali Masasi Mtwara. Msafara wa Makonda wapata ajali Masasi. Msafara wa katibu wa NEC itikadi uenezi na mafunzo wa CCM Paul Makonda umepata ajali katika eneo la Masasi mkoani Mtwara. Ajali hiyo iliyotokea leo saa 9 alasiri imehusisha zaidi ya magari 7 yaliyokuwepo katika msafara wa muenezi Makonda uliokuwa unatoka mkoani Ruvuma kuelekea jijini Dar es Salaam. Taarifa zilizothibitishwa kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa watu wasiopungua 7 wamejeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara na huku kukiwa hakuna kifo chochote. Hata hivyo, kwa upande wa hali ya kiafya ya katibu wa NEC itikadi uenezi na mafunzo wa CCM Paul Makonda ipo salama, lakini ni ajali ambayo imepelekea watu 7 kujeruhiwa na kukimbizwa hospitali. Nimejaribu kupitia maoni kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakitoa maoni yao baada ya taarifa hii ya Paul Makonda. Huyu wa kwanza anasema watu korosho tunauza kilo 12,000 alafu anakuja kutupigia makelele, bora hata asingekuja tu. Lakini pia huyu mwingine anasema wamefumuana wenyewe, Makonda naye atulie sasa, mahangaiko yamekuwa mengi. Lakini pia huyu mwingine anasema ufujaji wa mali za serikali ni mbaya. Lakini pia mwingine anasema damu ya Yesu iwafunike wawe salama. Lakini pia huyu mwingine anasema uzuri gari zote ni za serikali, lakini wote wapo salama. Lakini pia huyu mwingine anasema hapa yawezekana magari yalikuwa spidi sana kwenye barabara ya vumbi kiasi kwamba madereva kuwa na uono hafifu, alafu ghafla kwa mbele wa mbele kafunga breki, ajali ikatokea. Lakini pia huyu mwingine anasema Isaya 48 mstari wa 18, laiti ungesikiliza kwa makini maagizo yangu, amani yako ingekuwa kama mto, haki yako kama mawimbi ya bahari. Paul Makonda utaendelea kusimama imara kila siku. Una nafasi ya kutuachia maoni yako na mtazamo wako kwa taarifa hii, lakini kubwa ni kwamba Paul Makonda yupo salama. Hii ni Mapinduzi Media.